Ya, karibu sana kama una swali lako lolote ambalo ni gumu. Sisi tunataka yale maswali magumu yaliyoshindikanika na mahusiano, yes.
Kuhusiana na mahusiano lakini.
Karibu sana. Ya, naamini Pastor Dani leo umetuandalia kitu kizuri zuri.
Of course.
Yes. Bado tupo kwenye kuvuna nini?
Kupanda na kuvuna.
Kupanda na kuvuna.
Unajua tangu tumeanza kupanda na kuvuna, make jamvini huwa tunasalimia baadaye.
Yeah.
Tangu tumeanza kwenye kupanda na kuvuna, tulikuwa tuna mapando 15 na mavuno yake.
Yeah.
Lakini tumekwama kwenye pando la 8, michepuko.
Sawa sawa.
Michepuko.
Tulijadili sana, labda tuwakumbushe, tulianza na kutokujali kama pando, tulianza na kutothamini hisia kama pando, kutoheshimu mawazo ya mwingine kama pando, uchafu kama pando, dharau kama pando, kukosa siri kama pando, vurugu kama pando.
Tuendelee hapo. Sawa sawa. Ndio.
Sasa kwenye michepuko hapa tukakwama.
Yeah.
Kwenye michepuko tumeishia hapa.
Mungu saidia, nadhani leo tutamaliza.
Haya.
Yeah.
Uwanja tutiririke.
Mchungaji salimia.
Kwa kweli Bwana Yesu asifiwe.
Ile ilikuwa intro.
Nilikuwa napokelewa jamvini.
Sasa ndo unasalimia, ehe. Sasa ndo unasalimia afu tunakwenda moja kwa moja.
Msikilizaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaitwa Mchungaji Daniel kutoka kanisa la Shekina Kunduchi.
Ndio. Karibu.
Kwa neema ya Mungu ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini jamvi imenileta kwenye mahusiano.
Safi.
Amen.
Kwa hiyo tuko tunajadili mahusiano. Labda moja kwa moja niende kwenye kipande cha leo.
Karibu.
Nitamani tuzame kwa ndani kidogo leo.
Itakuwa mzuri zaidi.
Tuende deep kidogo, tujaribu kuanalyze hivi vitu.
Kwenye swala zima la mchepuko.
Michepuko.
Ehe. Sasa huu mchepuko unawezekana ukawa unamuhusu mwanaume au mwanamke au unaongea kwa wote wote.
Mtu yoyote, mtu yoyote.
Safi.
Kuna kitu nilikuwa na tafakari hapa.
Ndio.
Tulianza kwa kuona Waebrania 13:4 inasema ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi kabisa, maana waasherati Mungu atawahukumia adhabu.
Yes. Ndio.
Tuna jambo moja ambalo kwenye kutafakari wiki ile nyingine tulikuwa tuna maswali mengi, tukajikuta tunashindwa kumaliza kile ambacho tulitaka kukizungumza, lakini ashukuriwe Mungu ametupa muda leo tutakigusia. Niliwahi ku-highlight hapa, msikilizaji unayetusikiliza, tunazungumza kanuni ya kupanda na kuvuna kwenye ndoa, na ndoa nyingi zimejikuta kwenye michepuko, watu wanachepuka. Sasa tunajaribu kutafuta sio sababu, sababu watu wanazo.
Sababu. Chance.
Tunatafuta kutibu tatizo la michepuko, kwamba michepuko, watu wanapochepuka kwa lengo la kuprove a point, yani mtu mwingine anachepuka kumthibitishia mwenzake kwamba bado anahitajika, au mwingine anachepuka kulipiza, hakufurahishwa na kile mwenzake amefanya, kwa hiyo analipiza. Mwingine anachepuka kwa sababu kuna baadhi ya haki hazipati, au kuna namna hafurahishwi na mwenzake, kwa hiyo anaamua kuchepuka. Au ndoa imepoa kwa kiasi ambacho nje kule ndo kumeshamiri, mtu anaamua kuchepuka. Sasa nataka tuutazame mchepuko kwa muktadha wa neno la Mungu. Tukiutazama kwa muktadha wa neno la Mungu, tunakuwa na ujasiri wa kukabili hiyo hali, lakini pia tunakuwa na maarifa. Biblia inasema utajua kweli na kweli itakuweka nini?
Uhuru.
Huru. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 5. Leo nitaenda deep kidogo mpaka kwenye mazingira yanayopelekea michepuko.
Sawa.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 3, Biblia inasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe. Nilizungumzia hilo kidogo nikasema hata kutajwa tu usitajwe, hata kusingiziwa usisingiziwe, hata kuonekana uko karibu na uasherati usionekane, hata chati za kuchati, sijui kuna mwanandoa ananisikiliza huko, hata zile kuchati mahaba na mtu ambaye sio mumeo au mkeo visitajwe. Biblia inasema visitajwe. Yaani usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani. Anapita dada Singida Dodoma, Singida Dodoma, unamgeukia, domo liko wazi,
Unausifu uumbaji wa Mungu.
unamfuatilia. Uumbaji wa Mungu ni uongo, kwa sababu kama ni uumbaji wa Mungu, kuna milima imeumbwa na Mungu, mawingu yameumbwa na Mungu, ndege wameumbwa na Mungu. Mbona ndege wakodole na kugeuka kuwatazama? Lakini akipita mtu Singida Dodoma, Singida Dodoma, tunasifu uumbaji wake. Ridiculous. Biblia inasema kila mmoja hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe na kudanganywa.
Najua namprovoke Ray na kundi lile ambalo analiwakilisha kule nje, lakini atatueleza hayo maneno baadaye. Biblia imesema wala uchafu wowote wa kufanya nini? Wa kutamani.
Amani.
Kwa mfano, dada akipita akiwa uchi, nahitaji kugeuka mara ya pili kuthibitisha kama yuko uchi.
Umeshaona.
Nikishamuona kwamba yuko uchi, nimeshajua huyu mtu hajavaa nguo, sihitaji kugeuka tena.
Unajifunika.
Sijui naeleweka.
Unaeleweka.
Sasa unakuta mtu anageuka anatazama. Ngoja nikuulize, yani unapomconcentrate unamtazama, unakuwa unafikiri nini?
Macho, fahari ya macho.
Kama unamtafakari Bwana Yesu kupitia vile uchi wake ulivyo, kupitia anavyotembea bila nguo za star.
Fahari ya macho mchungaji ya Ifilisi.
Eh?
Fahari ya macho ya Ifilisi, dokta.
Fahari ya macho. Yaani ngoja nikuulize, katika vitu vya kutazama, unajua Biblia inasema yule mwanamke baada ya shetani kumhubiria akamuonyesha kwamba lile tunda linafaa kwa chakula. Biblia inasema mwanamke alipolitazama akaona linafaa. Nini kilibadilika pale? Tafsiri. Unapotazama kitu alafu na elimu inapita pale, kaumbika, mashallah, sijui vitu gani gani. Unapotazama vile na ile elimu inakuja, unabadilishwa tafsiri. Tafsiri yako ikibadilika, shetani amefanikiwa kukuharibu. Nilisema hapa, tamaa ikichukua mimba huzaa nini?
Dhambi.
Dhambi ikikomaa inazaa nini?
Mauti.
Ehe, tamaa ikichukua mimba, ikikomaa ukaiendekeza, tamaa ya mwili, yule mwanamke, au tamaa ya macho. Biblia inataja tamaa ya macho. Mtu unapovutiwa na kitu ukaanza kukitafakari katika muktadha. Ndio maana Yesu, mimi nampenda Yesu, ana majibu ya kila kitu. Alisema hata ukimtazama mwanamke kwa kumtamani, umeshakuzini naye nafsini mwako.
Kosa lishatendeka.
Kwa hiyo uzinzi sio mpaka mwende mkafanye lile tendo, ile hatua ya kushangaa Singida Dodoma, Singida Dodoma, unamtazama mpaka denda linakutoka, ile tayari ni uzinzi.
Umesha tamani.
Ehe, kwa sababu wewe humtazami yule kwa lengo la kumsaidia, kwa lengo la kumsababisha aache hiyo hali ya labda ya kuvaa nusu uchi. Unamtazama kwa lengo la kumtamani. Wakati mwingine unakuta mtu yuko hapa kesha mtazama dada ambaye amevaa vibaya, kashamvua nguo, kashalala naye kitandani, alafu yuko hapa amekaa mko naye.
Fikra zinaenda mbali.
Fikra zinakwenda mbali sana. Kwa Biblia inasema jamani, wale mnaochepuka huko mnisikilize. Neno la Mungu linasema usitajwe kwenu wala usibadilishe station. Kama uko kwenye daladala, uko nyumbani, umeweka earphone wapi, sikiliza, tupate take ya Mungu kuhusu michepuko.
Endelea kusikiliza.
Biblia inasema uasherati usitajwe, yani hata kutajwa, yani uwe mbali nao. Wala uchafu wowote wa kufanya nini? Wa kutamani. Kama iwastahilivyo watakatifu. Yani kama sisi ni watakatifu, kusiwe hata na uchafu wa kutamani. Hata zile message za jokes. Ngoja nishuke hapa chini. Wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi. Niko kwenye maneno ya upuzi hapa. Jamani, tuna tatizo kubwa. Wakati natafakari ile andiko ndo nikapata hii. Tuna tatizo kubwa sana na mizaha.
Utani utani wa kijinga wakati mwingine.
Yani waajabu sana, watu wana tafsiri zimebadilika. Yani natamani msikilizaji hapa angenisikiliza kwa makini sana. Tafsiri zimebadilika. Mtu anakuambia, yani nashindwa kutaja mifano ya maneno kwa sababu nitakuwa kama natukana na mimi,
Hauwezi kutukana, upo kwenye kufundisha.
lakini tafsiri za maneno zimebadilika.
Ndio.
Ehe, yani mtu kwa mfano akiongea tu jambo limeshatafsiriwa katika muktadha wa ngono. Akisema hili limeshatafsiriwa kwa muktadha wa ngono. Yaani ngono ndio imetawala mind za watu kwa kiwango ambacho hata mizaha yote inaelekea huko. Sasa unajikuta waume za watu na wake za watu wako kwenye hilo kundi.
Mm.
Wako kwenye hilo kundi. Kwa hiyo mtu unakuta kwa mfano mtu amegusana kwa bahati mbaya, wewe una joto. Kwa kweli mimi nina baridi, kama tungegawana hivi. Na yule naye mke wa mtu naye anakolea, utaweza? Sijui unanielewa sijui. Biblia inakataa, Biblia inasema haya maneno ya upuzi.
Mm.
Ule ni upuuzi. Yaani kinywa chako hakiwezi kujaa na hayo maneno ya upuuzi. Mtu mmoja kiongozi wa kidini akamwambia, kuna mwanamke alikuwa na shida ya ndoa, alafu mumewe ndo anamvuruga. Akamwambia, alimwambiaje? Alimwambia, hey, aisee huyu jamaa ana bahati, afu jamaa anaichezea bahati. Ningekuwa mimi. How comes wewe ni mtumishi wa Mungu alafu Ulitakiwa uisaidie hiyo ndoa, alafu unamwambia yule mtu kwamba jamaa ana bahati. Yaani kwa lugha nyingine unatamani nafasi ya yule jamaa.
Ingekuwa ya kwako.
Yeah, that is very foolish. Wala maneno ya upuzi wala ubishi. Akaenda mbali zaidi akasema, yani ningeipata hiyo nafasi au ukinipa hiyo nafasi, mimi nitamuonyesha huyo jamaa kwamba ameichezea. Sasa maana yake nini? Kwa lugha nyepesi amemtongoza yule dada amkubali kwa sababu ndoa yake haiendi vizuri. Biblia inasema wala maneno ya upuzi wala ubishi. Kinachosababisha watu wanaanguka dhambini, utani wa hovyo, utani unaoelekea kwenye ngono masaa yote. Anasema hayo hayapendezi, bali afadhali kufanya nini? Kushukuru. Alafu anaendelea mbele anasema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa, wale mnaofuatilia Singida Dodoma, Singida Dodoma, wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Na umeishia hapo hapo.
Msikilizaji, ukishaanza kumtazama mtu kwa kumtamani, ukishaanza kubadilisha tafsiri, ukishaingia kwenye mzaha unaokupelekea mpaka
Mazoea yanapitiliza.
kimsingi mnakuwa lile tendo mmelifanya, imebakiza tu kwenda kulitekeleza, lakini katika maindi zenu mmeshalifanya kupitia nini? Mzaha.
Maneno.
Utashuhudia kama ni mtu ambaye ulikuwa umezoea kukaa kwenye uwepo wa Mungu, kuna kiwango cha wingu kinakata, yaani ule uwepo huo unakata. Ukirudi uweponi mwa Mungu unajisikia umekosea. Kwanza wewe mwenyewe unajihisi umekosea kwa sababu mmeendekeza ule utani mpaka umefika mahali pabaya, na hili linawagharimu watu wengi. Shida ya mapenzi, safari moja huwa inaanzisha nyingine. Yaani huwa yanakolea. Leo mnataniana, mmeshikana bega, kesho sio bega tu, kesho kuna hug, kesho hug ile ya kugongesha mabega tu hivi, mabega tu. Kesho kutwa sio hug ya mabega, ni hug ya kung'ang'aniana. Oh, I missed you, nice to see you. Umeona eh? Na wewe una kwa sababu unamng'ang'ania, kuna mmoja anang'ang'ania mwenzake.
Unasikiliza mapigo ya moyo.
Safari ya tatu sio hug sasa ya kung'ang'aniana. Kwenye kuhagiana huyu kamshika kiuno. Si unanielewa?
Safari nyingine inaendelea hiyo.
Safari inaanzishwa nyingine.
Safari nyingine busu la shavuni. Litahama la shavuni linakuwa la mdomoni.
Kweli.
Hatari, hatari.
Kinachofuata,
Tukutane
Hatari. Hatari. Wewe unani.
mkiachana zile memories zinabaki.
unabaki na movie.
Hapo unakuta mkeo, uzuri point inayofuata ni ile ya kutojituma. Yaani sijui kama itakuwa wiki ya wiki ijayo kwa neema ya Mungu.
Ndio.
Unakuta nyumbani mkeo ni wale wa kawaida.
Katulia.
Yaani mkeo kukubusu mpaka siku umempelekea zawadi.
Hana papara. Adabu na heshima. Adabu na heshima.
Yaani yuko mbali anakutreat kama baba mkwe au kaka yako. Anakutreat kama baba mkwe. Alafu kule nje sasa ndio hagi la muda mrefu.
Heshima zote.
Mara katika kumhagi, unajua katika kumhagi zingine hamjajipanga, mikono imeshika kiuno. Wewe ni mwanaume uliyeoa, alafu una mazoea kwa kiwango hichi na mtu ambaye hajaolewa au sio mkeo, ni mke wa mtu mwingine. Wewe unategemea nini kwa mfano?
Vinahusiana nini?
Kwa taarifa yetu jamani, miili yote including mwili wangu mimi ninayehubiri hapa haiokoki.
Yeah.
Mwili wa askofu, mwili wa mtume, mwili wa nabii, mwili wa mchungaji, mwili huwa hauokoki. Mtu wa ndani ndo anaokoka, roho ndo inaokoka.
Sawa sawa.
Mwili hauokoki.
Na ukisema mwili hauokoki, sio mwili wa mke wala wa mume, yaani miili yetu wote.
Miili yetu haiokoki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mazoea yakishaanza kuzidi kiasi, mwili unaanza kuwa na sauti kuliko roho. Ikifika hiyo level ndo unakuta inaitwa point of no return. Yaani umeendekeza yale mazingira. Unajua najaribu kutoa solution ili watu wasichepuke, kwa sababu tatizo la michepuko tunalo tayari.
Ndio.
Ni kubwa.
Sitafuti kulizungumzia tatizo, watu wanalijua.
Na michepuko imeingia mpaka makanisani.
I'm talking about solution. Nazungumza kila mahali mili haiokoki. Sikiliza, yule mchungaji unamwona kavaa suti pale, mkiendekezana utani wa nguoni, utani ukazidi, mtajikuta sasa sio mchungaji wa madhabahuni, ni mchungaji wa kitandani.
Mmeanguka. Ndio.
Na kuhakikishia, mili haiokoki, haijawahi kuokoka. Mili, Biblia inasema tunaitiisha.
Hata mimi mwili wangu hapa nautiisha. Yaani miili tunaitiisha, miili haijawahi kuokoka. Miili haijawahi kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi. Anayemkiri Yesu ni wewe. Una kisemeo sasa, kwa sababu wewe uko ndani ya mwili, umeuvaa mwili, kisemeo ni huu mwili. Ila anayemkiri Yesu ni wewe, mtu wa ndani, roho jamani.
Kwa hiyo Yusufu yeye alivyomkimbia yule mke wa Potifa, sijui mke wa nani.
Ndo aliuponyesha mwili.
Yeye aliokoka, alikimbia maana.
Yes, kwa sababu Yusufu alikuwa mzima. Pale unafikia angeendelea na yule mama anamtengenezea tengenezea mazingira, ingekuwaje?
Mwanaume handsome, mwanaume mwekundu.
Angebaki. Pia najaribu kuangalia hiyo scenario, ingekuwa Ray angebaki.
Huko sasa mimi siingii. Mstari wa 5, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Mungu. Mstari wa 6, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
Ndio.
Nilisema hapo, unajikuta uko dry, huwezi kububujika. Watu wakihudumiwa kanisani, wewe huwezi kuzama kwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Mwili wako unapeleka taarifa nyingine kwamba mimi sio hekalu la Mungu, mimi ni vifaa vya kahaba, tutaona huku chini. Basi msishirikiane nao. Yaani Biblia imekataa tusishirikiane. We mwanaume unayetongozwa na wanawake, usidhani you are the most handsome kuliko watu wote duniani. Ma handsome bado wako. Wanachotafuta sio handsome wako, wanatafuta kukunyang'anya ulichonacho.
Ndio.
Dada unashobokewa na wanaume, huyu kaja, huyu kaja, mara leo mwenye Prado, kesho mwenye Vitz, kesho kutwa sijui nani gani, Blazameni, mwenye 6 pack, 8 pack. Ndugu yangu, wote wanaokufuata wanataka, Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije nani mtu
Nacho.
Mhm.
Akaitoa taji yako.
akaitoa taji yako. Anayetoa taji yako ni mtu, ili usichepuke, usijikute huko kwenye chati kwa sababu unatongozwa. Kutongozwa unatongozwa tu, si umeumbwa na Mungu navutia.
Ndio.
Swala ni tatizo sio kutongozwa, tatizo unafanyaje baada ya kutongozwa?
Hiyo hii.
Si inaeleweka? Unafanyaje baada ya kutongozwa? Mimi siku moja kaja kanipigia mdada,
Jibu swali.
Ndio.
mchungaji, nahitaji maombi, ila simu yenyewe sasa video call ya Facebook.
Ndio. Ehe. Ehe.
Alafu dada anakanga moja, kajilaza kwenye kochi, alafu kaweka simu katika namna ambayo ana uhakika nitaona mwili wake.
Ehe. Kwa juu.
Mi maombi la kwanza nikamwambia dada, naomba kwanza tusiwasiliane kwa video call, tufanye audio call. Nikazima video. La pili nikamwambia kwa mahitaji, kwa sababu nikajua hapa hamna maombi, sio maombi anataka. Nikamwambia kwa jambo lolote la kiroho karibu kanisani, kwa sababu katika mazingira ya kanisani huwezi kunijia na kanga moja, unanielewa sijui.
Sawa sawa. Ndio. Yeah.
Lakini kwani ngoja niulize, mimi nahubiri kwenye peji zangu zote, haoni kwamba mimi ni mhubiri?
Na anajua wewe ni mhubiri.
Cover page yangu ya Facebook alionipigia ni mimi na mke wangu pale, anaona?
Na amemuona.
Ala, ameona. Lakini kwa hiyo mtu yani kila mtu lazima abaki kushika, kulinda nafasi au hadhi ambayo Mungu amempa bila kujali status.
Ulivyosema hivyo mchungaji, kuna mtumishi mmoja na yeye alipatwa na binti mrembo alikuja anahitaji maombi. Lakini sasa yeye ndo anaanguka, lakini yeye ndo anajifunua nguo. Yeye ndo ana mapepo, yeye ndo anamtega.
Anamtega. Fa mchezo vi.
Kwa hiyo mtumishi akaambiwa, akajisikia huku usimwekee mikono, yani ni agent full. Kwa hiyo akamwombea, akamwombea, hakumweka mkono kabisa. Sasa yule dada alijua amejulikana. Akamwambia mtu mwingine, nimeenda sijui yule mtumishi alijuaje, na leo tu angeniwekea mikono angeipata fresh. Sasa sijui angeipata fresh nini, labda sijui ndo angemwangusha.
Angeipata fresh dada angemng'ang'ania, ndio maana yake dada hakuwa na pepo. Dada alikuwa na tamaa, sio pepo.
Jamani.
Kwa hiyo sasa michepuko ukiangalia watu wengi, kila mtu ana kastori kake kwa wanaochepuka. Sasa mwingine anasema ilikuwa bahati mbaya, sikujua, au ilikuwa tu mara moja nikajikuta sasa nimenasa.
Ndio.
Biblia, ndio maana Biblia hairuhusu hata kutajwa. Yaani usiendekeze mizaa, usiendekeze maneno ya aibu, na uwe mbali na hilo eneo.
Kweli.
Yaani hata kutajwa isitajwe.
Sawa kabisa.
Sio Sio, inaeleweka?
Utaonekana mshamba, lakini hiyo ndo dawa.
Hiyo ndio dawa. Bora uwe mshamba.
Yes.
Utaitwa Hanifi, utaitwa mshamba, utaitwa mi kabla sijaoa nimeitwa majina.
Lakini hujaweka miogo mfukoni.
Wewe huwezi kuwa mwanaume mzima unatukataa kila siku.
Ndio.
Wewe huwezekani ukawa mzima alafu kila siku unasema hapana.
Yeah.
Ray amenigusa.
Huwezi kuwa mzima. Kubali kuitwa Hanifi kwa ajili ya Kristo, ulinde utakatifu wako kuliko kujichafua.
Amen, amen, amen.
You can't, don't go and prove a point. Yani huwezi kwenda kumprovia mtu kwamba wewe ni mzima kwa kukubali kulala naye.
Ndio. Ndio, ndio.
Unanielewa sijui?
Alafu kwanza kwa mfano pastor, unakubali wangapi?
Ehe. Hapo sasa.
Maana wengi wanakupenda.
Maana wengi kama mimi wanakuja wengi lakini wakataa.
Na
Lakini si hatujauliza wamekuja wangapi.
Ray ulivyo mrefu sidhani.
Mbona unajitetea?
Lakini bodi hii,
Mbona kama unajitetea?
wanakuja kama wameitwa njooni.
Ngoja nimpe ile.
Ehe. Kaja kwa sababu ana lake.
Kinachofanya watu hamna neno, nampa mila kwangu kabla hajaleta. Wengi wanaozini, nataka nijistress kwenye hii point.
Ndio pastor.
Wengi wanaozini na kuchepuka hawaelewi hadhi zao,
Umesikia Ray?
hawaelewi uthamani wao. Ngoja nisome andiko.
Wanajikataa.
Kwa maana zamani, lini hiyo jamani?
Zamani.
Zamani,
Lini?
Zamani.
zamani.
Ninyi mlikuwa giza zamani,
Lakini sasa
Zamani.
bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
Woo!
Enendeni kama watoto wa nuru. Si unanielewa?
sasa
Zamani tulikuwa dhambini, tulikuwa hatujui kweli, tulikuwa hatufai, tulikuwa wagiza.
Yeah.
Lakini leo hii tuende kama watoto wa nini? Wa nuru. Zamani tulikuwa bado hatujaingia kwenye neema ya kupitia damu ya Yesu. Mimi yani value yangu, mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu, ndio uthamani wangu. Siwezi kurudi kwenye giza. Nikirudi kwenye giza, giza inasimama kwenye ujinga. Ndio maana Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Ndio umesikia?
Yaani giza, zamani tulikuwa giza. Wana ndugu zanguni, ukitaka kujua kwamba wewe uko kwenye giza, hata kama unanibishia, kwa nini huwezi kujizuia kuendelea kumfuata huyo Hadija, huyo mchepuko, huyo Asha, huyo Nuru, huyo Joy, huyo sio Joy huyu jamani.
ni mfano tu.
Huyo Joy, huyo Mariam, kwa nini huwezi kuacha? Unakuwa mtumwa. Unakuwa mtumwa kwa sababu gani? Kwa sababu limeingia giza. Anasema kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Ikifika tu ukawa kwenye nuru, unamwona mwanamke anayetaka kukuangusha kama tatizo. Tatizo letu tunaonaga mwanamke anayetaka kukuangusha kama za mentali, ili dili hili. Hapa ndo pa kuonyesha ulijali. Hapa ndo pa kuonyesha nipo.
Kuliacha.
Unajua pastor
Mtu anasema kajileta mwenyewe. Kaingia 18.
anakuja mshangazi wenyewe wanaita sasa hivi.
Nilijua tu.
Oho.
Ehe.
Shangazi linakuja.
Ehe.
Ukimwangalia na kitu kama tenki la V8. Ukimtazama, afu ukijiangalia wewe choka sana, yani nauli yenyewe huna. Yaani uhakika kula huna.
Sikiliza nikwambie.
Kwa hiyo unaiona fursa.
Swali jepesi. Niliwahi kuuliza hapa redioni. Nani amewahi kufanya ngono akaridhika?
Hayupo.
Akasema sitaki tena maisha yangu yote. Asila sitaki.
Hajawahi
Hajatokea.
Nimekoma.
Atamkataa huyu lakini atakuwa na huyu.
Ngono ni tendo ambalo ndio maana ukiliendekeza nje na utaratibu wa Mungu unaitwa una akili. Kwa sababu wewe ni sawa na mtu anayekuwa mtumwa wa kula pipi au ubuyu. Ukishamumunya ubuyu unataka tena, unataka tena, unataka tena, unakuwa mtumwa. Paulo anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Na anasema wala sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote.
Chochote.
Yaani ikifika mahali kuna kitu kikawa na uwezo kuliko wewe, maanake una displace nafasi ya Mungu, unaweka mbadala wa Mungu. Ndio maana wanaitwa hapa waabudu sanamu.
Okay.
Sijui naeleweka.
Unaeleweka.
Ikifika hatua punyeto ikakuzidi kwa kiwango ambacho huwezi kuishi bila punyeto. Alafu ninaposema hivi watu wanadhani ni wale tu ambao hawajaoa. Waliooa pia wanapiga punyeto sana tu.
Wana sasa na mke yupo au mume?
Na mke yupo, na wanawake baadhi walioolewa wanafanya ile shughuli ya usagaji.
Na wameolewa. Paulo anasema sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Jamani, kuoa sio dawa ya tamaa, dawa ya tamaa ni Yesu. Nimewahi kusema hili hapa. Kuoa sio dawa ya tamaa. Dawa ya tamaa ni Yesu tu. Yesu ndiyo dawa ya tamaa. Jamani, amina.
Amen.
Maandiko yametuelezea hapa na yamesisitiza kwamba mhakiki ni nini mpendezayo Bwana, mstari wa 10. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali mfanye nini? Myakemee.
Yakemee.
Yaani wewe mwanaume ulieoa, wewe ndo unatakiwa ukemea hao wadada wanaokupapatikia, usiwaendekeze. Dada umeolewa, unatongozwa mchana na usiku, usiendekeze wanaokutongoza, wakemee. Jamani, nisaidieni kusema wakemee.
Wakemee.
Hawa wakemewe. Ray, yule dada anakutumia tumia vimessage kukuambia kaka we handsome, sijajua kwa nini Winnie alikuwahi. Mkemee. Mtu anakutongoza tongoza huko kwenye ndoa, jamani, mkemee.
Zali hilo.
Biblia inasema tuyakemee. Kitu unachokikemea hutakifanya. Tatizo tunakiembrace, unakuwepo kuwepo, unajua huyu bado ana nani, sio mbaya, unajua labda mara moja, ngoja nijaribu nione na nje huwa kuna kuwaje. Huwa hatujaribu ndugu yangu. Huwezi ukajaribu zinaa, zinaa hujaribu. Nani amewahi kujaribu sumu? Niambieni kama kuna mtu anasema bwana, ngoja nionje sumu nione kama sumu inaua.
Ayu.
Huwezi kuonja sumu hata siku moja. Sumu haionjwi, zinaa haionjwi. Zinaa usifanye, ikemee. Biblia inasema myakemee. Nimalizie kwa mstari wa 12, inasema kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Sio, inaeleweka? Kuna baadhi ya watu najua huko kwenye ndoa unatamani uingiliwe kinyume na maumbile na mmeo hataki, kwa unatafuta mchepuko anayeweza kufanya hivyo.
Naeleweka.
Dawa ni Yesu, rudi kwa Yesu. Unatamani wakati mwingine unasema mume wangu hanitoshelezi, kwa hiyo unaenda unachepuka kwa sababu unatafuta kufanya nini? Kutoshelezwa. Dawa ni kurudi kwa Yesu. Kwa nini? Ukikaa na Yesu kuna namna ya kutoshelezwa na Yesu. Alafu anakupa hekima bora ya kumsaidia huyo mumeo ambaye hakutoshelezi. Yaani solution haijakosekana. Sio inaeleweka ninavyosema haya maneno.
Unaeleweka
Yaani the solution ni kuwa ndani ya Yesu. Kwa sababu hata kwa kuchepuka, ngoja nikuulize swali. Ukichepuka umemsaidia huyu asiyekutosheleza kutosheleza?
Hapana.
Hapana.
Sio inaeleweka hapa?
Unajitesa mwenyewe.
Ehe. Kwa hiyo nataka msikilizaji anielewe ninapojaribu kusema P point kwamba tunapoongelea mchepuko, mtu hachepuki, mtu hafanyi ile dhambi kinyume na mumewe au kinyume na mkewe. Hiyo dhambi ni kinyume na Mungu. Nirudie, sijui. Dhambi ya kuchepuka ni kinyume na nani? Na Mungu, sio na mkeo au mumeo, hapana.
Haya, namba ni 0717
0717 74 11 25.
74 11 25. 0717 74 11 25.
0717 74 11 25. Tuma message yako hapo, una swali, unatamani kufahamu kwa hiki ambacho tumekizungumzia. Mtumishi wa Mungu amezungumza kuhusiana na mambo ya kupanda na kuvuna, lakini katika kipengele kile cha michepuko anakasirika kweli kweli, kama vile mchepuko anasikia kama vile anasema nini, anapokonywa tonge mdomoni. Anaona kwamba sasa huyu anaeleweshwa hivi, mimi nitampata tena kweli?
Sasa tatizo leo kuna mtu kashapeperushiwa ndege sasa.
Inamuuma kweli kweli, lakini ni bora, ni chungu, lakini upate uponyaji.
Kuna mtu kashapeperushiwa ndege sasa.
Na wanasikiliza wote sasa, mchepuko na mchepuko. Ila tamu sana hiyo. Wote wanakuwa wanasikiliza redio.
Labda tuiongezee kidogo ili msikilizaji apate ufahamu mpana zaidi. Kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 21. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 21, Biblia inasema husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo, katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ndio maana unakuta mtu akishaanza michepuko, baraka fulani zinapungua kwenye maisha yake.
Ukishaanza michepuko unajikuta mara mikosi, unafanya biashara mara baadaye inafeli. Yaani zinaa inakufanya uwe mtu wa hovyo kabisa. Zinaa inakufanya uwe mtu asiyefaa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Naona leo tutakuwa tunamaliza ili swala. Wakorintho wa kwanza sura ya 6, na nitakuwa tayari kujibu maswali kama yatakuwa yamekuja. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13, Biblia inasema, vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na chakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Mwili sio kwa zinaa. Yaani natamani nitengeneze bango, nilibandike Moroko pale, nilibandike pale Mwenge, mwili sio kwa zinaa. Nadhani nikitoka hapa itabidi nitengeneze artwork niweke kwenye mtandao wa kijamii.
Yeah.
Mwili haukuumbiwa nini? Zinaa. Oh, kwa nini Mungu alinipa nguvu kama hataki nizitumie? Sio kwa zinaa. Kwa nini Mungu alinipa mwili? Mungu sio kwa zinaa.
Oh, sisi ndivyo tulivyoumbwa.
Yaani natamani nipaze sauti kubwa kuliko hii, sijui niunganishe radio station zote, alafu niongee neno la Mungu linasema
Ndio tumeumbwa hivyo.
Yeah.
mwili sio kwa zinaa.
Sio kwa zinaa.
Ndugu yangu unayetumikishwa na eneo la uzinzi kwa kiwango ambacho umeshindwa kuacha, ni swala la kujitambua tu. Kwanza kinai kwamba mimi sikuumbiwa zinaa. Kitendo cha mimi kutumika kwenye zinaa, nimekubali kutumikishwa na shetani, nimejishusha uthamani wangu, nimejishusha hadhi yangu, nimejiondoa utu wangu. Come on. Yaani nimejifanya, nimejidhalilisha. Zinaa tuione hivyo. Ndio maana nikasema nani amewahi kufanya ngono akaridhika? Baada ya dakika ngapi zile ukimaliza, tayari unajiona mpuzi fulani hivi.
Na unajutia.
We unajiona tena mtu ambaye yani value yako imeshuka. Alafu uhusiano wako na jamani, hivi nini kinaweza kukutoa kwenye uhusiano na Mungu? Watu wanasemaga shida zilinipelekea. Hapana, kufa. Bora ufe kuliko kuachana na Mungu. Bora ufe kabisa kuliko kuachana na Mungu. Bora upoteze kitu kuliko kuachana na Mungu. Sijui naeleweka.
Unaeleweka.
Inasema hivi, mwili si kwa zinaa bali ni kwa Bwana. Yaani mwili wako dada ni wa Bwana, hipsi lako ni kwa ajili ya Bwana, mguu wako mzuri kwa ajili ya Bwana, sports rim sijui bumper mnaita, vyote ni kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya zinaa.
Sawa sawa.
Leo watu wanahangaika mpaka wanaenda kukuza maumbile, yani vyote kwa ajili ya Bwana. Yaani wewe Mungu amekupa hivyo ili utoe taka mwilini, ndio kazi ya kwanza hicho kiungo. Ya pili kwa ajili ya uzazi. Na kama ni kufurahishana, mfurahishane ndani ya ndoa. Sijui naeleweka. Ndio maana lazima inaitwa kwa ajili ya Bwana, nimpe Bwana utukufu, ili usizuie ibada kwa sababu ya tamaa ya mwili. Yaani Mungu anapotaka kuaccess, sikiliza nikuulize. Mwili ambao wachungaji wanautumia kwa wake zao, si ndio ule ule wanaotumia kuombea watu?
Yeah.
Kwa nini Mungu anaweza kautumia mwili ule ule? Kwa sababu mwili ule ule umetumika katika namna ambayo ni sahihi ndani ya ndoa. Mwili ule ule unaweza kutumika akanyosha mkono tu watu wakapona. Kwa nini? Mwili ni kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya nini? Zinaa. Lakini unapoanza kuchanganya zinaa,
shida inaanza.
Ehe, na kwa Mungu unajikuta umeondoka nje ya reli. Unajikuta wewe tena na Mungu sio marafiki, unaanza kutumika kwa upako sio kwa utukufu. Naona kuna message zimekuja kadhaa, nimalize ili tuende nadhani. Naona dakika zinatutupa mkono. Mstari wa 15 Biblia inasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Unaona tena inazidi kuongezeka.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unayendekezwa na mwili leo ukirudi nyumbani jishike. Jishike sehemu yoyote unayoweza. Usemeshe huo mwili, mwambie wewe mwili, katika jina la Yesu, kama nilivyosikia redioni, wewe ni mali ya Bwana. Kuanzia leo hutanitumikisha, nitakutiisha na utafuata ninachosema. Kumbuka wewe ni roho. Unapotaja neno ukiwa na nguvu ya Mungu, una uwezo wa kutiisha mwili wako na mwili ukatii. Come on. Mungu ndiye aliyeumba mwili wako na wewe ni roho na Mungu ni roho. Mkiungana mkautiisha huo mwili, mwili utatii.
Yeah.
Na kitu kingine labda niwasaidie watu, haya mambo ni kiroho na kimwili. Kuikimbia zinaa ni jambo la kimwili, kiakili kabisa. Ondoka kwenye chati mbovu, ondoka kwenye pornography na inayokupelekea kufanya nini? Kuzini. Ondoka kwenye nini ile mizaha, ondoka kwenye mazingira hatarishi.
Mazingira hatarishi.
Si unanielewa? Hiyo ndio maana ya kuikimbia zinaa, that is physical, lakini pia ni spiritual, kiroho. Jiweke kwenye hadhi ambayo wewe na zinaa mko mbali. Si naeleweka hapo? Anasema miili yenu ni viungo vya Kristo, basi nivitoe viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba. Yaani ukienda kufanya ngono kinyume na ndoa, wewe umechukua vile viungo umemwambia Mungu, hivi sio mali yako, hivi ni mali ya ukahaba. Sasa au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Anasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Umeona maneno hayo? Ukijisogeza karibu na Mungu na kuwa roho moja naye, una uwezo wa kutiisha mwili. Msikilizaji, unahubiriwa na mtu ambaye amejitunza maisha yake yote mpaka akaingia kwenye ndoa. Na tangu nimekuwa kwenye ndoa mimi sijui kuchepuka. Sijawahi kuchepuka. Na ninatongozwa, labda niweke vizuri. Yaani sio kwamba mimi naenda kutafuta, wapo. Na lakini sifanyi hivyo. Na sio wabaya eti. Sio choka mbaya eti. Na sio kwamba mwenyewe sina uwezo wa kufanya hivyo, hapana. Lakini nimejiclassify, nimejiweka kwenye kundi la watu wa thamani waliookolewa na Bwana Yesu. Yaani Mungu ameacha enzi yake, akaja duniani, akavaa mwili ili mimi Daniel, mimi niwe mwana wa Mungu, ili mimi Daniel nitoke dhambini.
Yeah.
Ni jambo la aina gani kwenda kumdhalilisha Mungu kurudi dhambini? Yaani nimejiweka kwenye hadhi yangu hainiruhusu, sio kwa sababu ni mchungaji, no, mwana wa Mungu. Hadhi yangu kama mwana wa Mungu hainiruhusu kurudi duniani kwenda kumpa kahaba viungo vyangu. Nitakuwa nimejitweza, nimejishusha. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. It's not your property. Yaani hizo nguvu za kiume unazojisifia nazo, unakunywa mkongo, mkongo unaitika, sijui wanaunywa, sijui wanalamba, I don't know, maana nasikia tu vumbi la Kongo, I don't know.
Yeah.
Lakini unatumia mkongo, mkongo unaitika, huo mwili unaoitikia ni mali ya Bwana, ni hekalu la Mungu. Yaani mmepewa na Mungu, lakini sio kwa ajili ya zinaa. Anasema mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. I like this. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Tulinunuliwa kwa thamani, tumtukuze Mungu katika miili yetu. Nadhani nimeeleweka. Tumenunuliwa kwa thamani, lazima tumtukuze Mungu katika miili yetu. Sisi tumenunuliwa kwa damu ya thamani, damu ya mwana kondoo. Sisi ni wa thamani mno. Tumenunuliwa kwa thamani, lazima Mungu atukuzwe, lazima jina la Bwana libarikiwe. Kwenda kujichafua dhambini ni kumdhalilisha Mungu, ni kujidhalilisha mwenyewe. Labda niishie hapo kwa sasa hivi, lakini naamini nimeeleweka kwamba kinachotupelekea na kama kuna mtu, labda nimalize kutoa solution. Kama kuna mtu ulishazama kwenye mchepuko, umeshindwa kujinasua na unaona aibu, unaweza namba ulitajiwa, tafuta msaada wa kiroho. Inawezekana kabisa kuacha, inawezekana kabisa kushinda na ukabaki kuwa chombo kinachomfahamu Mungu. Labda umeshachepuka, umetoa mimba, umeua, umefanya hivi, it doesn't matter.
Amen.
Daudi alifanya dhambi, akaua mpaka mme wa Bathsheba, Uria akamuua ili tu apate yule mwanamke.
Uria.
Alifanya yoyote na Mungu alimsamehe. Sijui naeleweka eh? Mungu anaweza kumsamehe mtu yoyote aliyekosea kwenye eneo la zinaa, na anaweza kukupokea. In fact, Mungu anawasubiri wote ambao mnachepuka, ambao mko dhambini, anawasubiri ili awakamilishe na awape uwezo wa kutochepuka tena, maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Haya.
Labda niwasikize wasikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nakupongera sana maana mafundisho yako ya kuhusu mke na mume, maana wapo wanaume wa hivyo. Alafu napenda kuongeza, mtu aliyeokoka alafu ameoa au ameolewa alafu unatongozwa tongozwa, kwangu naona wewe bado hujaokoka bado. Soma Wakorinto wa kwanza mlango wa 7 na kuendelea, utajua mwanamke aliyeokoka au mwanaume aliyeokoka. Mungu akulinde mtumishi wa Mungu, akukubariki. Asunta Ndunguru huyo.
Amina, Mungu ambariki Assumpta. Lakini amesema tusome kitabu gani kweli?
Wakorinto wa kwanza mlango wa 7 hajasema.
Ni mstari. Sasa Assumpta, nikusaidie kitu.
Tuko duniani. Tuko duniani.
Duniani.
Hata Yesu angemlegezea kamba mwanamke Msamaria, mwanamke Msamaria alikuwa anataka kuongeza bwana wa sita pale. Nataka anielewe vizuri Assumpta. Kutongozwa sio ishara kwamba hujaokoka. Tuko wapi? Duniani. Yesu alisema siwaombi waondoe ulimwenguni bali walinde na yule mwovu.
Mwovu.
Kwa hiyo kwa sababu tuko duniani, haya mambo yapo. Inaweza sio. Sasa najua Assumpta alichokuwa anamaanisha ni hiki, kwamba wakati mwingine watu wanatongozwa kwa sababu wanatengeneza mazingira, wanavaa vibaya, wana maneno mabaya. Hiyo hapo namuunga mkono Assumpta. Lakini mwingine unavaa vizuri, una maneno mazuri, huna mizaa, katika utakatifu wako huo huo na kujitunza huko huko, ndio huko huko watu watakupenda, watataka kutongoza. Kwa hiyo nitaka tu niweke hilo sawa kwamba kutongozwa sio dalili ya kutokuwa kiroho.
Okay.
Yes.
Tupo pamoja hapo studio. Inakuwaje kama ulishawahi kuwa mtu, yani mchumba, afu mkazini, alafu akaja huku akaja kukuacha, alafu mwanamke akabadilika, je, huyo bado anahatia mbele za Mungu?
Sijamuelewa.
Haya, na mimi mwenyewe sijamuelewa. Inakuwaje pale unapoacha kufanya mambo hayo, lakini kama mwanadamu unajikuta tu una mawazo una mawazo yanakujia, hauna mizaa wala uchati vibaya, bali tu unajikuta tayari mawazo yanakujia. Vipi kuhusu hapo?
Gepo unaliacha namba moja. Unapoacha addiction yoyote i replace na kitu kingine. Ulikuwa unakunywa pombe, ukiacha pombe replace muda wa pombe na ibada na fellowship na kusoma neno na tafakari ya neno la Mungu. Kwa hiyo unapoacha zinaa, ule muda ambao ulikuwa unaenda kwenye zinaa, sio kwamba yale mawazo hayatakuja, watu wanielewe. Yaani kuokoka haimaanishi unaondoka huku duniani kabisa. Unabaki hapa hapa duniani, ila unakuwa na uwezo wa kuchagua kipi kinafaa, kipi hakifai. Kwa hiyo wewe ambaye uliacha zinaa na yale mawazo yanakurudia, memories will always be there. Lakini memories zitakuwa kwa sababu mwili nao unakumbuka. Lakini pia wewe sio mbovu, wewe sio toashi, wewe ni mtu mzima, yani ambaye hisia zimekaa vizuri. Kwa hiyo siku zote kumbukumbu itakuweko, lakini impact ya kumbukumbu ndio jambo. Yani matokeo ya ile kumbukumbu. Namba moja, usiendekeze ile kumbukumbu like jamani nilikuwa na enjoy zamani, sasa hizi ndio hivyo nishatiwa kamba. Hapo hujaamua kumpenda Mungu kwa 100%. Inapokuja ile kumbukumbu, Paulo anasema naliyahesabu yale yaliyopita kama nini? Mavi, ili nimpate Kristo. Kwa hiyo inakuja kumbukumbu, lakini unaona wakati ule nilikuwa mjinga, wakati ule nilikuwa sina akili, wakati ule nilikuwa na giza. Tumesoma maandiko hapa yanatuonyesha wakati ule tulikuwa wapi? Gizani, tulikuwa na giza. Kwa hiyo inapotokea hali kama hiyo, ni swala la wewe kumbukumbu ije, lakini ije kwa lengo la kujenga kama ushuhuda. Lakini kitu kingine ambacho niweke alamu, watu wanapata kumbukumbu nyingi kwa sababu wako idle. Waingereza wanamsema, wanasema an idle mind is the devil's workshop.
Okay.
Ukiwa ufahamu wako uko idle, hauna kazi ya kufanya, unageuka kuwa karakana ya shetani. Daudi, niongee kibibilia, wenzake walienda vitani. Wamekwenda vitani akabaki nyumbani. Umeona shida ilipoanzia.
Yeah.
Ndio matokeo yake ametoka kupunga upepo kule juu, akamwona mke wa Uria anaoga kule juu. La! Dakona dada huyu kaumbika, mambo yakaanzia pale. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Daudi alikuwa idle wakati wa kazi. Kwa hiyo ukitaka ushinde zinaa na memories zisiendelee kuja, ukitaka uishinde jumla jumla, jambo la kwanza amua kabisa kukaa mbali, I mean kuwa busy. Unanielewa eh?
Ndio.
Kama wewe ni mtu wa kazi, piga kazi ya kule, ukimaliza kazi kutoka kazini nenda fellowship. Yaani usiwe na idle time. Uje muda wa kuchoka, wa kulala, umechoka ndembe ndembe, yani una hali.
Utashinda.
Utashinda zinaa.
Safi.
Yeah.
Kuna mwenye swali labda ameandika namba umezitaja.
Sasa ndio tupo kwenye maswali.
Ndio tunaendelea nayo.
Okay, tunaendelea.
Shida ni nini?
Muda unakimbia
Muda umefanyeje? Wewe umeishinda zinaa.
sana.
Hongera.
Asante sana.
Hongera sana.
Nimeishinda na nakiri.
Amen.
Na ni ushindi nilionao.
Amen.
Yeah.
Usisahau kuongeza kwa neema ya Kristo.
Kwa neema ya Kristo.
Amen.
Oh, hallelujah.
Aha.
Kwa hiyo una mchepuko?
Sina. Wa nini?
Mbona Ray anataka kufanya siasa?
Wa nini mchepuko?
Usikute tunahubiriwa hapa.
Mchepuko
Ray, naomba usome swali.
Kumbe si wenyewe tupo humo humo.
anaongeza stress, sio kwamba anapunguza.
Ray, naomba usome swali.
Swali lina nini? Anasema mimi nina swali. Je, mtu akifanya tendo akiwa na mpira, je, atakuwa ameungana naye?
Ndio. Nyinyi mnabadilishana hisia, mnabadilishana nguvu. Sio tu swala la kutumia mpira. Yaani ngoja, lakini mkaka huo ni mkaka ananifurahisha. Ngoja niulize, amefanya vizuri kutotaja jina, lakini ngoja niulize, kwani akivaa mpira, yani huo mwili haugusani naye tena? Si miili bado inagusana?
Kuna mikono bado inafanya nini?
Mpira una cover sehemu ndogo sana. Amekuwa mwili mmoja naye.
Kwenye kiungo tu, hata kama anavaa koti.
Hilo kwanza, Biblia inaposema amekuwa mwili mmoja naye, that is a spiritual union. Ni swala la kiroho sasa. Kwa sababu kila mtu anaondokaga na kwani wanabakigi wote wawili? Si wanaachanaga?
No.
Lakini kwa nini Biblia inasema umekuwa mwili mmoja, umemvaa?
Lakini umevaa.
Hilo ni tendo la kiroho, sio la kimwili. Ila swali zuri limetusaidia kueleza.
Yes.
Naona nafikiri na kalijazia hapo.
Umeona, nalielewa.
Ya, kwenye hiyo engo sina ubishi.
Naelewa. Yes.
Sina ubishi na wewe.
Kabisa.
Hongera.
Amina, asante.
Naitwa Wallace kutoka Mbweni, Maputo.
Yeah. Naam.
Jamani, Mungu ambariki mtumishi wa Mungu. Huyu ameachilia baraka kwako.
Amen.
Anasema Bwana Yesu apewe sifa.
Tumepokea wale.
Samani mtumishi wa Mungu, kama mwenza wako hajatulia, wewe umetulia, ila yeye anafanya mpaka mengine unaona kabisa unaweza kufanyaje?
Hakuna jibu la moja kwa moja, linatakiwa tujue hiyo scenario. Kwanza tujue kwa nini alianza kutokutulia, chanzo ni nini, ilikuwaje, ili tutibu kuanzia kwenye nini? Chanzo. Si ajabu saa nyingine hajatulia, wewe ulibweteka, au ndio ile sijisiki, sitaki, kichwa kinauma, sio, yani wewe you are always not available. Wewe ndio umemtimua huko ndani, unanielewa? Sisemi watu wakipata hizo challenge wachepuke. Najaribu kujibu swali la huyo dada kwamba kabla hatujajua kabla hatuja deal na huyo mwanaume kumsaidia, tujue kwa nini ameanza kuondoka. La kwanza. Lakini la pili, mrudishe kwa Yesu. Hakuna jibu halipo msalabani.
Amen.
Mrudishe kwa Yesu. Yesu mtambo wa kurekebisha tabia. Mawili tu labda, amrudishe kwa Yesu na yeye afanye wajibu wake. Yaani mfanye yeye amsahau mchepuko. Uwe na bidii kuliko ya mchepuko. Uwe na lugha nzuri kuliko ya mchepuko. Pendeza kuliko mchepuko.
Alafu penzi jipya bwana pastor. Penzi jipya linakuja na nani hilo?
Tumeingiliwa.
Ray jamani.
Penzi jipya.
Haya.
Simu sana, message nini? Yaani kama mwanaume utajua tu.
Sasa uongeze bidii, yani huyu dada aliye kwenye ndoa aongeze bidii kuliko mchepuko.
Leo penzi jipya, kama penzi jipya.
Ali renew kama nyoka ajivue gamba.
Alirenew. Aifanyie format penzi lake, unaliformat.
Una experience ya penzi jipya.
Na hicho ndo kipande cha wiki ijayo tukiacha.
Penzi jipya. We, penzi jipya mimi niwakuta watu hospitali moja hivi wanapiga selfie. Tukasema hili penzi jipya hili. Shetani bado analichungulia tu hili penzi. Hospitali wodini. Haya, huyu anasema anaitwa David. Je, utaachaje dhambi ya uzinzi pastor?
Unaachaje dhambi ya uzinzi? Hatua ya kwanza, umwamini Yesu tu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio dawa ya uzinzi, hamna dawa nyingine. Dawa ya uzinzi pekee duniani ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utashinda. Kama uliokoka na dhambi na kusumbua, kuna kweli huijui kuhusu kuacha. Kwa hiyo unaachaje? La kwanza, ikinai, umeshajua ni kosa, jua ni kosa. Tatu, ilete kwa Yesu. Alafu nne, kaa mbali na mazingira yanayokufanya uzini.
Mtumishi wangu.
Kwa sababu gani mtumishi Mungu? Vijana wengi sana hawafanyi kazi za mikono zozote zaidi ya kuoga. Nguo watafuliwa, watafanyiwa usafi kwenye nyumba zao.
Anakuwa idle. Alafu anakula anashiba.
Lazima anakuwa idle, afu ana simu anaangalia, akitoka kwenye simu anaangalia huko na huko, mambo yanakuwa sio.
Hiyo nalo jambo. Lazima tuwe busy. Nadhani ni sehemu ya lile la nne nilosema.
Ya, ndio maana tunaendelea.
Yeah.
Kwa Hiyo huyu anayekuwa idol, mtumishi wa Mungu anazidi kuweza kupeleka mawazo yake, afu hizo picha picha hizo anazoangalia zinamfanya vibaya.
Alafu Sijamsema huko, tushatoka. Mimi na mtumishi wa Mungu ameshazungumza.
Haya.
Nazungumzia ubizi wa simu.
Haya.
Kama hivi mtu kaulizwa hapo chapu kwa haraka.
Dakika zinakimbia, dakika zinakimbia.
Mtumishi wa Mungu, samani, naomba niulize kama mtu umeolewa na mwanaume wake anataka afanye mapenzi kinyume na maumbile, anajitetea.
Ha?
Anaitwa Asunta, jina la pili siwezi kulisema.
Tulishasema pale mwanzo na tunarudia tena. Kwanza kata, bora upoteze ndoa kuliko kukubali. Kwa sababu ukikubali umemkosea Mungu, la kwanza. La pili, huyu mtu anatakiwa asaidiwe. Anatakiwa asaidiwe ili aache. Kama ambavyo tunasaidia mtu mwingine yeyote au mtu yeyote anayezini. Hiyo ni spirit. Hiyo ni spirit kwa sababu eneo hilo halikuumbwa na Mungu kwa matumizi hayo. Na unapolitumia kwa matumizi hayo, kwanza kibiolojia uko umekosea, kimungu umekosea. Kwa hiyo ili akili yako ikubaliane kwamba ukitumia hilo eneo ndo unafanya sawa, lazima uwe mtu tayari ambaye ushapotoka. Kwa hiyo mtu anahitaji msaada, lakini huyu dada amkatalie, asimkubalie. Biblia iko wazi. Biblia inasema watu wanaofanya mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu, asante sana kwa kushiriki pamoja nasi kwa leo.
Amen.
Labda ni vizuri ukataja namba ukaaga ili tuendelee na kinachofuata.
Okay, namba ni 0717 74 11 25.
0717 74 11 25.
Tusisahau mwili sio kwa ajili ya zinaa.
Ndio maana.
Yeah.
Amina. Asante mtumishi, karibu wakati ujao.
Asante sana.